Tazama mbingu, oh, pata nguvu tele, lakini sasa ni tu kipaji, oh, cha juu. Nikitazama, nikitazama, upata nguvu tele, lakini sasa ni tu kipaji, oh, cha juu.
Mwisho
Yeye ni mkufunzi mwalimu
vyote ni ya maana, vyote ni ya maana, mimi ni wake milele.
Oh, sina kitu, sina kitu, hata nikiwa na
Na
oh,
vyote ni ya maana,
yo mimi wake
mimi ni wake milele.
Mwenzenu nina uwezo hata nikina weye
Hata chukuliwa.
Ni nani wa kunitenga na upendo? Hata ni yona weye
Kisha
kinua macho yo pata nguvu tele, lakini sasa ni tu kipaji mata. Nikitazama, nikitazama, pata nguvu tele, sasa ni tu kipaji cha juu.
kisha Mwisho
Nina yona moyo, yeye ni mkufunzi mwalimu, kiongozi mlinzi wa kale, ninaye rafiki na oh, moyo, yeye ni mwali, yeye ni mwali, oh, nina oh, mpenzi wa kweli kwake Bwana yo wake. Nina ona mpenzi wa kweli kwake nanga mimi wake milele. Oh, kwake, kwake, kwake wake mi sina kwakwe, sina kwakwe, sina kwakwe, mi sina kwakwe. Chu tiana, oh, mimi wake mi wengine wasikimbie
Sina kwake nimetia nanga, kwake nimetia nanga,
mimi wake mi wengine waseme uki chu chu
hakuna, kwake nimetia nanga, kwake
oh.
Wengine waseme ni mkoloni.
Mimi kwake nimetia nanga, nimetia nanga, nimetia nanga,
Nimetia nanga, nimetia nanga. Kwa heri dunia, kwa heri
na kile kinachoitwa starehe, uzuri,
kinachoitwa urembo, kinachoitwa urembo, kinachoitwa uweza,
uwendesamu, kinachoitwa ukwanje, mimi kwake nimetia nanga,
viwepo visiwepo. Chu, tu, chu.
nimetia nanga.
Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo inazidi kuwa nawe popote pale ulipo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani,
Shalom. My name is Hadass, and I am teacher of Level 1 at the Rosen School of Hebrew.
na ina malengo ya kukwambia ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
We believe that Hebrew is more than
Ukiwa ni wakati mzuri ulioweza kumpendeza Mungu. Nimewajia na somo lililo na kichwa kinachosema ya kwamba dhambi ya siri ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewajia na somo lililo na kichwa dhambi ya siri ni mbaya. Aidha, dhambi ya kuficha ni mbaya. Bwana tukuzwe sana. Basi karibu twende wote kwa maombi. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe unaweza. Jehova, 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 tizama ukiwa ni wakati mzuri, niko mbele za wana wako. Ninahitaji neema yako, ninahitaji Roho wako Mtakatifu apate kuonekana. Nijalie utukufu wako toke juu upate kuonekana. Tawala akili yangu, tawala maneno yangu, pia wafungue wana wako masikio ya ndani, maana ya nje hupeperushwa, ili maneno haya yapate kuleta mabadiliko ndani yao. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu, ninayo imani ya kwamba unaendelea kulindwa na neema ya Mungu, naye Kristo anazidi kuonesha upendo wake kwako, anazidi kukulinda, anazidi kukuchunga, anazidi kukupigania, hata kukuepushia dhidi ya hatari ya kila namna. Ndiyo, niko mbele zenu nikiwa na somo lililo na kichwa kinachosema kwamba dhambi ya siri siyo nzuri. Nitataka kwanza nilete mwanzo kabisa wa haya maneno mawili. Hapa kuna maneno mawili makubwa, kuna neno dhambi na kuna neno siri. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Dhambi ni kuyafanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo ndiyo inayoitwa dhambi. Lakini pia tambua kuna tofauti baina ya dhambi na kosa. Kosa ni ile unayomtendea mwenzako, lakini dhambi ni ile unayomtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia dhambi inaweza ikawa kosa unayoifanya kwa makusudi. Basi hivyo tunakuja kuleta neno siri. Siri ni kitendo cha kufanya kitu mahali ama kwa hali ambayo hautaki watu wengine waweze kufahamu. Yaani unafanya kitu fulani lakini hautaki watu waweze kufahamu kile unachokifanya. Hiyo ndiyo siri ninayozungumzia mahali hapa. Sasa ninazungumzia kitu cha dhambi ya siri. Naam. Dhambi ya siri ni dhambi inayofanyika mahali ambapo watu wengine hawapo. Naam, akili za wanadamu tunajidanganya ya kwamba fulani hatoniona, fulani hawatoniona. Basi hivyo inakuwa ni sababu ya hiyo dhambi kuonekana. Lakini nataka nikwambie kwamba yamkini nimeshakwambia dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo unapojificha kwa mwanadamu, sioni kwamba umefanya jambo ambalo ni jema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mara moja nikasome kitabu cha Methali. Nikasome Biblia Takatifu katika kitabu cha Methali. Methali 15 mstari wake wa 3. Ninasoma Methali 15 mstari wa 3. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Macho ya Bwana yapo kila mahali, yakichunguza mbaya na mwema.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba macho ya Bwana yapo kila mahali, yakichunguza mtu mbaya na mtu mwema. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba wakati unapofanya dhambi yoyote ambayo unasema hii dhambi hii ndio nitaitenda huku tu ninapokwenda watu hawatojua, ujue ya kwamba hata uwe ndani ya chumba chako, mahali popote pale utakapokuwa, macho ya Bwana yanakuona. Sasa kinachotokea kwa wanadamu ni kwamba tunakuwa watu wenye kujitengenezea mazingira fulani, kwamba nifanye hii dhambi mchungaji wangu hayupo, nifanye hii dhambi mtumishi hayupo, nifanye hii dhambi mama yangu hayupo, kwamba ni dhambi ya siri. Lakini ni kweli unaifanya sirini, ni kweli unaifanya kwenye chumba chako, ni kweli unafanya hiyo dhambi hotelini, lakini macho ya Bwana yanaona hata hotelini, macho ya Bwana yanaona hata chumbani, macho ya Bwana yanaona hata chooni, macho ya Bwana yanaona pote. Kwa hiyo ujaposema ya kwamba hii dhambi ninamficha mchungaji, umemficha mchungaji, hujamficha Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ninataka nikueleze mtu wa Mungu, hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza akakitenda chini ya jua na akasema ya kwamba nimemficha Mungu. Maana macho ya Bwana yanaona pote. Unapokuwa unatembea popote pale unapokwenda, Mungu ni sawa sawa na kivuli kwenye maisha yako. Mungu ni sawa sawa na kivuli kwenye maisha yako. Ina maana kwamba popote pale unapokwenda, Mungu anakuwa yuko pale, anakuwa anaona chochote kile unachokifanya. Mungu anakuwa yuko pale, anakuwa yuko anakuona. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba dhambi yoyote ambayo unayoifanya ya siri, unajidanganya kwamba ndiyo ni ya siri, kwamba watu hawatoniona, ujue ya kwamba macho ya Bwana yanaona pote. Naam, yanachunguza yaliyo mema unayoyatenda na pia yanachunguza yaliyo mabaya unayoyatenda. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama juzi ulikwenda kuzini, ulimficha mimi, ulimficha mchungaji wako, umeficha viongozi wako wa kwaya, lakini Mungu amekuandika. Bwana turumie sana. Mahali popote pale ulipokwenda, ndio uliwaficha wanadamu, ulimficha mwanadamu, lakini Mungu alikuona pale ulipokwenda. Kama jana ulienda kulewa, mchungaji akaja ukamfichama, ndio ulimfichama mchungaji, lakini macho ya Bwana yaliweza kukuona. Na nimekwambia dhambi sio kwenda kinyume na mchungaji. Naomba unielewe vizuri mtu wa Mungu. Dhambi sio kwenda kinyume na mchungaji, bali kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mahali popote unapojiona ya kwamba nimeenda kinyume na Mungu, mchungaji asijue, mchungaji kweli hatojua, lakini Mungu ameshaandika tayari. Maana Methali imetuambia macho ya Bwana yanaona pote na yanamchunguza mtu mbaya na mtu mwema. Ninaomba nikueleze kwamba kitu chochote kile unachokifanya yamkini tu kimeenda kinyume na Mungu, hamna budi ya kujificha mahali, hamna budi ya kuyaficha matendo yako mahali. Naam, ngoja nikuambie mtu wa Mungu, moja kati ya mambo hatari sana kwenye maisha ya wanadamu ni pale mtu anapojionea kwamba hii dhambi siwezi nikaiongea kwa watu. Mtu wa Mungu, hilo ni jambo ambalo linawafunga wengi. Unasikia mtu anasema hii ni dhambi ya aibu, siwezi nikaambia watu kitu nilichofanya ni cha kinyama, siwezi nikaambia mtu, anaweza akanicheka. Hivyo hivyo basi. Lakini macho ya Bwana yamekuona licha kwamba umejificha. Macho ya Bwana yalikuona, ndio ulimficha mchungaji, ulimficha mtume, ulimficha nabii, lakini macho ya Bwana yalikuona pale ulipokuwa jana. Macho ya Bwana yalikuona pale unapopangilia kwenda. Macho ya Bwana yanachunguza hata kilicho ndani ya moyo wako. Kwa hiyo haina budi sisi kujifanya kwamba sisi ni watumwa, kwamba tumeificha dhambi ama tumeyaficha mawazo yetu, maana Mungu ndiye aliyeumba kila kitu kilichomo ndani ya mwanadamu. Bwana atukuzwe sana. Ngoja niende mara moja kwenye pia kitabu cha Methali sura yake ya 4 mstari wa 8 hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Methali 4:8 hadi 10. Biblia Takatifu inasema, ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema ya kwamba umtukuze naye atakutukuza, atakupa heshima ukimkumbatia Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzima. Bwana atukuzwe sana. Ninataka nikwambie kwamba popote pale unapokwenda, ukimtukuza Mungu naye atakutukuza, lakini ukienda kinyume naye anakuandika katika watu ambao wametenda mabaya, na badala yake tunajua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambia kwamba hakuna mahali popote ambapo utakapokwenda unakwenda kufanya kinyume na Mungu alafu unasema kwamba Mungu hajakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali popote utakapokwenda unayatenda yaliyo kinyume na Mungu alafu unasema Mungu hakuniona. Mahali popote pale unapokwenda Mungu anaona. Popote pale unapokwenda Baba anaona. Ninataka nikueleze kwamba fika mahali ugundue ya kwamba haina budi ya kuificha dhambi yoyote, maana inaleta madhara mengi endapo ukijiwekea kitu ndani ya moyo. Moyo wako sio hazina ya dhambi. Moyo wako ni mahali ambapo neno la Mungu linafaa likae. Wema wote wa Mungu lazima ukae ndani ya moyo wako. Bwana atukuzwe sana, mtu wa Mungu. Ngoja mara moja nikasome hii methali hapa. Basi nikaisome methali hii katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ninasoma Methali 28 13 hadi 14. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Bwana atukuzwe sana, mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba yeye azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini mtu yule aziungamaye dhambi zake, huyo ndiye atakayefanikiwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ndio maana nimekwambia wanadamu tumefika mahali tunasema ya kwamba hii dhambi hapa ni dhambi ya siri, hii dhambi nikiambia watu watanidharau sana. Ninataka nikwambie, kama unajiwekea dhambi ndani ya moyo wako, umejiwekea akiba itakayokupeleka motoni. Mtu yule ni waheri ambaye anayeziungama dhambi zake. Mtu yule ni waheri anayesema ndiyo nimekosa. Unapiga magoti, Baba nisamehe. Lakini pia kuungama sio tu kusema nisamehe, bali kutubu ni kuacha. Wakati unapoungama dhambi fulani, hakikisha umeiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokwenda mbele za watumishi wa Mungu, umewaambia jana nilizini, jana nililewa, siku fulani nilifanya hivi. Wakati unaporudi, sio vizuri urudilie kile kitendo. Sasa watu wengi leo tunakuwa tunakuungama kule kwa mdomo, lakini kesho matendo yale yale, kesho kutwa matendo yale yale. Amepigishwa magoti Jumapili kanisani, jioni anakwenda kufanya kitendo kile kile. Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule anayeziungama njia zake na kuziacha, huyo atapata rehema, lakini anayeziungama na kuendelea, bado hukumu ni ile ile. Mtu wa Mungu, kuna dhambi nyingi sana za siri zinazoendelea duniani kwetu hapa. Dhambi nyingi watu wanasema siwezi nikaambia watu ni dhambi ya aibu. Na pia kuna vijana wengi ambao wamefungwa mahali, mioyo yao imejaa na tamaa ya uzinzi, mioyo yao imejaa na tamaa mbaya, lakini hawataki kuwa wazi mbele za viongozi wanaoongoza. Wanasema ataniona kama mimi sio wa kiroho. Na ndio watu wengi ambao tumewajaza pia kwenye huduma za Mungu. Ninataka nikwambie, Mungu anasema ya kwamba dhambi yoyote inayokaa ndani yako hutaki kuitoa kwenye moyo wako, hutaki kuiungama, umejiwekea adhina itakayokupeleka Jehanamu, umejiwekea adhina itakayokufanya wewe ukaione Jehanamu. Mungu anataka utubu, na kutubu ina maana ya kuacha mambo yote yanayokusumbua, dhambi yoyote inayokusumbua katika maisha yako, Mungu anataka uiache. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mungu anataka uiache. Mungu anataka ukiri, utubu, upige hatua katika maisha yako ya imani. Mahali ulipokaa muda mrefu imetosha. Wokovu ambao ulioonyeshwa ya kwamba Bwana anaangalia moyo umetosha. Sasa hivi ni wakati wa kupiga hatua ndani ya Kristo, ukayaone mema ya Mungu aliyokuwekea kwa ajili ya huduma hizi.
Hapa si mahali pa mtu anakaa lele mama, hapana. Hapa ni mahali mtu anakaa anayafikiria maisha yake yajayo. Maisha baada ya kifo kuna nini? Nataka nikwambie kwamba kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo tafakari maisha yako, zifikirie njia zako. Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule anayeziungama dhambi zake, yaani mtu yule anayeungama na kuacha matendo mabaya, mtu huyo yuna rehema. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba watu wengi sana wamefungwa kwenye dhambi nyingi. Kuna vijana ambao niliwahi kusikia walio wengi wamefungwa sana na shetani, mahali pa kutizama picha za ngono, mahali pa kwenda wanazinizini ovyo, mahali pa ulevi, lakini hawataki kuungama, hawataki kusema. Unasikia mtu amejifanya yeye ni wa kiroho, kumbe huku jamani nilitenda dhambi. Mungu anakuambia leo ya kwamba bora kwanza ukaungame, na kuungama ina maana ya kuacha matendo yote mabaya. Ndio maana tunasemaga wokovu ina maana ya mabadiliko. Hakikisha umebadilisha matendo yako, hakikisha umebadilisha tabia yako, the way ulikuwa naishigi zamani na jinsi unavyofaa kuishi ndani ya wokovu ni maisha mawili tofauti. Bwana atukuzwe sana. Mahali hapa ninataka nikwambie kwamba, kuna mahali ambapo unaweza ukatenda dhambi, ukafikiria kwamba umemficha mwanadamu, bali Mungu kumbe amekuhesabu dhambi. Ngoja nikakurudishe mara moja kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ya 3. Mwanzo 3 mstari wa 3 mstari wa 6 hadi 7. Ngoja nikasome katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yale akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hii hapa ni habari ya Adamu na Eva, ambao wale walikuwa ni mama zetu hadi leo. Lakini wakati walipoenda kinyume na Mungu, walichofanya akili yao ilikuwa ni fupi, wakajificha na majani, wakafikiri kwamba wamemfichama Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Adamu na Eva walifikiri ya kwamba walivyojishonea mtini wamemfichama Mungu, lakini kumbe walifichama tu wawili. Adamu alikuwa na Eva. Wakati alipojiona sina nguo, basi nitafanyaje? Ngoja nijifunge vya kujifunga au asinione. Ndiyo Adamu alifanikiwa kujificha mbele ya Eva, ndiyo Adamu alifanikiwa kujificha mbele ya Shetani, lakini mbele za Mungu alibaki ni mtupu. Ndio maana wakati Mungu anakuja anamwambia kwamba ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi? Ni nani aliyekuambia ya kwamba hauna nguo? Je, ulifanya kitu nilichokukataza usile? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikueleze, haijalishi umewakimbia watumishi mara ngapi, haijalishi umejificha kwa watumishi kwa ajili ya dhambi yako mara ngapi, Mungu bado anakutizama. Bado Mungu atakuuliza, je, ulifanya kitendo ambacho nilichokukataza usifanye? Sasa utajibuje? Bwana asifiwe sana. Ndio utawaficha watumishi wa Mungu, haina shida, lakini pia mtumishi wa Mungu akiwa vizuri atakuona, maana kila mtumishi huwaga na macho matatu, macho yake mawili na jicho moja la Mungu ambao ni Roho Mtakatifu ambaye anamuonesha hali zote. Ninataka nikueleze kwamba haina budi ya kukaa na dhambi ya siri ndani ya moyo wako. Haina budi ya wewe kukaa na dhambi yoyote ndani yako, maana hiyo dhambi ikikaa ndani yako, ikizidi kukaa ndani yako, itakuzalia mauti, na mauti inazaa hukumu, na hukumu jehanamu, mtu wa Mungu. Ndio maana lazima uyatafakari maisha yako. Adamu alikosa toba mahali pale. Adamu alikosa kumwambia Mungu kwamba nimekosa, akakaa akajificha kwa majani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana lazima tuwe watu wenye kuzichunguza njia zetu. Unapojificha kwa majani, je, unafikiri ya kwamba Mungu akija anaangalia ulichokitenda ama anaangalia kile unachokifikiria ndani ya moyo wako? Mungu anaanza kwanza kuchunguza moyo wako ukoje, alafu baadaye anaangalia kile kilichotokea. Maana kinachoonekana nje ni matokeo ya kitu kilicho ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unachokionyesha nje ni matokeo ya kile kinachoonekana ndani yako. Nataka nikwambie kwamba kuna dhambi za siri ambazo zinazosumbua watu wengi. Unakuta mtu yuko na kiburi ndani yake. Mtu ana tabia chafu ndani yake, lakini akifika kanisani anajifanya wa kiroho sana. Hapana, ni mara 10 wakati mtumishi anapohubiri kanisani anasema aliye na matatizo aje, wewe ni bora uje ukaombewe, umwambie bana, mimi waga nina kiburi sana, mimi niombewe. Lakini watu wengi leo akiwa kanisani hakuna mtu anatakaga tu kuonekana yeye sio wa kiroho. Kila mtu ni wa kiroho kanisani. Kila mtu ni wa kiroho kanisani. Nataka nikwambie, kama ndani yako mko tamaa yoyote, kama ndani ya moyo wako mko tamaa yoyote, lazima uende ukamwombe Mungu akakusaidie, akuondoe na dhambi. Ndani ya Eva mlikuwa mnatanguliwa tamaa. Ndani ya moyo wa Eva mlikuwa mnatanguliwa tamaa ya kuilele tunda. Ndio maana nyoka alimletea ajenda. Ngoja nikwambie, shetani anachokifanya hawezi akakuletea tamaa ya vitu ambavyo hauvifikirii. Ataangalia kile unachokipenda ndicho atakachotumia ili kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataangalia kitu unachokipenda ndicho atakachofanya plani yoyote ili aweze kukuangusha. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze kwamba Mungu ni mwema, na Mungu anachotaka ni kila mwanadamu aweze kuisafisha yote ya siri, kusiwepo na dhambi yoyote ya siri, yaani kitu chochote unachokifanya kiwe wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nende mara moja kwenye kitabu cha Marko. Marko 7:20 hadi 23. Marko 7:20 hadi 23. Biblia inasema ya kwamba akasema, kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, kwa maana ndani ya moyo wa watu kutoka mawazo mabaya, usherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana Yesu atukuzwe sana, mtu wa Mungu, na Mungu atuhurumie sana. Ndio maana nataka nikwambie, ni lazima uwe ni mtu ambaye utakayeogopa dhambi za siri. Kuna watu wana kiburi ya uzima, kuna watu wana tamaa ndani yao, kuna watu ambao Mungu hajawagusa mioyo yao kwa njia ya tamaa, lakini wakifika kanisani ni ngumu sana kumwelewa. Mfikie sasa nyumbani mtu huyo, utamkuta ana tabia chafu sana, lakini mkute kanisani ana tabia yeye, huyu yupo kiroho sana. Lakini nataka nikueleze kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo zipo hazina za kila kitu. Nataka nikueleze, kwa dhambi kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Ninyi wa Bwana, naangalia moyo. Hebu sikilizeni andiko hili. Andiko linasema, Yesu anawaambia wanafunzi kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu mnakaa uasherati, kijicho, kiburi, wivu, ugomvi, uuaji. Mambo yote hayo yanaonekana katika maisha ya mwanadamu, na baada yake yanaleta matokeo ya kifo. Ukiwa na mambo yote hayo, sio mbali utahukumiwa. Usherati ukiwa ndani yako, sio mbali utahukumiwa. Kiburi ikiwa ndani yako, kuna watu wengi wana kiburi kisa wana huduma za Mungu, watu wanakuwa na kiburi kisa anatupesa, mtu anakuwa na kiburi. Ndugu, kiburi hiyo itakupeleka Jehanamu. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Tafakari maisha yako, ziangalie njia zako. Naomba ziangalie njia zako. Jioni ya leo Mungu anataka uzitafakari njia zako. Je, una kiburi ndani yako? Kwa nini usiache? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafanya dhambi za siri. Akiwa nyumbani wazazi hawamsogelei, lakini akiwa kanisani anajifanya wa kiroho. Akiwa mitaani ashikiki, lakini akiwa kanisani wa kiroho. Mtu wa Mungu, hiyo ni dhambi ya siri. Ndio maana Ukristo ni mzigo tunaobeba popote. Hii Biblia hii tunaibeba popote pale tunapokwenda. Popote pale unapokwenda Mkristo, lazima ukamwakilishe Mungu. Lakini walio wengi tumefika sehemu fulani tunajisahau tu, tunajisahau, tunabweteka ovyo. Nataka nikueleze kwamba yapo madhara mengi ya kukana kitu ndani yako. Kuna watu watapokea laana kwa sababu ya dhambi za siri. Kuna watu watajikuta wanapitia maisha magumu kwa sababu ya dhambi ya siri iliyo ndani ya mioyo ya wanadamu. Ngoja nikakuoneshe kitu fulani hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa ngapi? Wa 8 ama wa 7 hadi wa 7 hadi 9. Inasoma Mwanzo 4 7 hadi 9. Biblia inasema ya kwamba kama ukitenda vema hautapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abeli ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui mimi, si mlinzi wa ndugu yangu. Bwana aturumie sana mtu Mungu. Ninataka nikwambie, wakati Yesu anawaambia wanafunzi, maana ndani ya moyo wa mwanadamu muna ufisadi, muna chuki, usharati, ugomvi, yani vitu vingi viko ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa Mungu akaiona chuki ndani ya Kaini. Kaini alionyesha chuki. Chuki ilikuwa ndani ya moyo wake kumwendea Abeli, lakini hakuionyesha wazi. Alikuwa na dhambi ya siri. Lakini kama jinsi nilivyokuambia, Mungu anaona pote. Bwana anaona pote. Mwanadamu unapofikiria tu, Mungu anakuwa tayari anakiangalia. Ndio maana Yesu akasema, amtazamaye tu mwanamke kwa tamaa amekwisha tayari kuzini naye. Yaani Mungu anaangalia kila unachokiwazia ndani yako. Ndio maana unaposema Bwana anaangalia moyo, kinachoonekana nje ni matokeo ya kilicho ndani. Kaini alikuwa na chuki kwa ajili ya ndugu yake Abeli. Ikafika mahali ile chuki ikawa nyingi sana ndani yake. Mungu akamwambia, wewe Kaini, wewe naona ubaya unakuotea mlangoni, lakini nafaa uushinde. Kaini akajifanya wa kiroho sana, akajifanya kwamba yeye anampenda sana Abeli. Akamwambia Abeli, twende uwandani, twende uwandani. Walipokwenda kule, Biblia inasema akamwinukia ndugu yake vibaya, akamuua. Unaweza ukaangalia madhara ya dhambi ya siri. Kaini alikuwa na dhambi ya siri, alikuwa na chuki ya siri. Ndio maana Biblia imekwambia chuki inakaa ndani ya moyo, tamaa mbaya inakaa ndani ya moyo, tamaa ya uzinzi inakaa ndani ya moyo, kuchukia mtu inakaa ndani ya moyo, vitu vyote ufisadi vinakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo uchunguze moyo wako. Je, una tamaa gani ndani yako? Unafikiria kitu gani ndani yako? Kaini alikuwa na chuki ikampelekea hadi kumuua Abeli. Ukisoma kitabu hiki unakwenda kukuta Kaini alilaaniwa. Yaani kitendo kile kile alichokifanya baba yake cha kutokujitambua wakati anakosa, kuliko aseme ndio nilimuua. Sikia Kaini anamjibia Mungu kwamba je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kuliko akiri, lakini yeye anajifanya tena wa kiroho. Ninataka nikueleze mtu wa Mungu, Mungu anataka mwanadamu awe ni mtu ambaye atakuwa anachunguza kwanza kilicho ndani yake. Ndio maana siku fulani niliwahi kusema, usisubiri upambane na dhambi, pambana na tamaa inayokuotea kila leo, pambana na mawazo yanayokujia. Kaini angeweza kusikiliza sauti ya Mungu, Mungu alipomwambia ya kwamba dhambi inakuotea mlangoni, lakini inafaa uishinde, asingefikia kumuua ndugu yake. Lakini kwa sababu alijiweka kwamba anaweza, akaenda kupambana na ndugu yake. Kuna watu wengi wana mitamaa ndani yao, anakuambia tu Bwana anaangalia moyo, kumbe kwenye moyo wake pia kuna tamaa, kuna nini. Mtu wa Mungu, yatafakari maisha yako, zitafakari njia zako. Mungu anakupenda sana, lakini shida hutaki tu kujitambua. Hiyo tamaa iliyo ndani yako Mungu anataka iondoke. Hiyo dhambi ya uzinzi iliyo ndani yako Mungu anataka itoke. Hiyo dhambi ya kulewa pombe unayofikiria ndani yako Mungu anataka itoke. Lakini kwa sababu umejiweka wa kiroho sana, yamkini hata watu wasijue. Na ndio wachungaji wa leo inakuwa tu ndivyo, wanakutizama Unakuja kanisani unapiga vyombo, unapiga gitari, unafanya huduma yoyote, ajali ndani yako mko nini? Ndio maana mchungaji mwema anashughulika kwanza na mioyo ya watu. Mioyo ya watu inafikiria nini? Mioyo ya watu inatenda nini kabla hajakuambia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ukamjue Mungu, maana ndani ya moyo mnatoka mambo mengi. Moyo wako utakusababisha uende jehanamu. Mambo unayoyahifadhi ndani ya moyo wako yatakufanya uende jehanamu. Chuki ulionayo ndani ya moyo wako itakufanya uende jehanamu.
Kiburi ya uzima ulionayo itakufanya uende jehanamu. Sasa hawa ndugu wanaosemaga Mungu hajali na vyenyewe vinaonekana nje, bali Bwana anaangalia moyo. Sikiliza andiko hili, mtu wa Mungu. Sikiliza sana andiko hili. Kitabu cha Mathayo. Mathayo, nasoma Mathayo mara moja. Mathayo 12:34 hadi 36. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake. Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa mema, na mtu mbaya katika hazina yake mbaya hutoa mabaya. Basi akamwambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mtu wa Mungu, hii ni sauti ya mtu iliyetoka nyikani ikisema, yatengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Biblia inakuuliza swali, Yesu anawauliza swali kwamba mtu yawezekanaje akasema yeye ni mwema wakati anayoyatenda ni mabaya? Inawezekanaje useme ndani ya moyo wako mko mambo mema wakati unayoyatenda ni mabaya? Wewe ni mlevi, unasema mimi ni mwema sana ndani. Wewe ni mzinzi, unasema mimi ni mwema ndani. Wewe ni mtu mwenye kuwa na chuki na wivu, unasema mimi nimeokoka. Umeokoka wapi? Bwana Yesu aturumie sana. Yesu anasema kwamba kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Ndani yako tukiona, nje tukiona unanichukia, tunajua ndani yako namo mko kiburi. Kwa hiyo unaposema Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia kiburi iliyo ndani yako. Maana Bwana aliona chuki iliyokuwa ndani ya Kaini. Ndiyo, sijabishana na wewe. Bwana anaangalia moyo ndio, lakini ndani ya moyo wako mko chuki, ndani ya moyo wako mko uzinzi, ndani ya moyo mko kiburi, ndani ya moyo wako mko matendo mabaya mabaya. Sasa je, hata kama Bwana anaangalia moyo, Bwana akiuangalia huyo moyo wako wenye kujaa chuki, je, mbingu unatoboa? Bwana atusaidie sana. Ninataka nikwambie, uwe ni mtu ambaye utakayechunguza maisha yako. Uwe ni mtu utakayeangalia kipi unachokitenda. Maana kimjazacho mtu ndicho kimtakacho. Mimi nafika mahali ninashangaa sana watu wa Mungu. Mimi ninafika mahali ninashangaa sana na wanadamu wa leo. Wanasema ya kwamba Bwana anaangalia moyo, lakini wanashindwa kujua ya kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kinachojaa ndani ya moyo wako ndicho kitakachotoka kwenye mdomo wako. Ndio maana Biblia pia ikasema kila neno analolitoa mwanadamu atalipigia hesabu siku ya hukumu. Wewe Mkristo leo unayeimba vinyimbo vya kidunia, ujue maneno hayo unayoongea utayatolea hesabu siku ya hukumu. Wewe Mkristo leo unayeishi kama vile mpagani, huku unasema kwamba umeokoka Mungu, maneno hayo hayo unayoongea utayatolea hesabu siku yako ya kuhukumiwa. Nataka niseme ya kwamba Mungu anakutaka ubadilike. Ndiyo, Bwana anaangalia moyo, lakini kiujazacho moyo wako ni tamaa mbaya. Sasa kwa hiyo tamaa mbaya, licha kwamba Bwana anaangalia moyo, je, mbingu utatoboa kweli? Bwana aturumie sana. Mungu anakutaka uweze kubadilika. Mungu anakutaka uweze kuikimbia dhambi ya siri. Ndiyo, ndani ya moyo wako muonekani. Hakuna mtu anayeujua moyo wako. Hakuna mtu anayekujua. Ngoja nikwambie siri. Biblia kuna mahali katika kitabu kile cha Hesabu inasema ya kwamba Musa alikufa, lakini aliyemzika Musa ni Mungu peke yake. Si kwamba eti aliyemzika Musa ni Mungu peke yake, hapana. Ina tafsiri ya kusema ya kwamba anayejua kama mtu ni mtakatifu ni Mungu. Anayejua kama mtu ni mchafu ni Mungu. Hakuna mtu anayejua kama mtu mwingine ni msafi. Ndio maana unasemekana Bwana anaangalia moyo. Bwana ndiye anauchunguza moyo wako. Lakini ndugu yangu, na chuki ulionayo leo, na kiburi ulionayo leo, na hiyo dhambi ya ulevi ulionayo leo, unafikiri hata kama Bwana anaangalia moyo kweli? Bwana haangalii nje, Bwana haangalii mivalio, lakini je, kwa jinsi ulivyo mbingu utatoboa ukiondoka leo? Bwana tuhurumie sana. Nataka nikueleze kwamba yachunguze sana maisha yako, zitafakari sana njia yako, Maana Mungu anataka mtu asiyekuwa na chochote ndani ya moyo wake. Shida, watu wengi mmejiwekea hazina ya mabaya ndani ya mioyo yenu. Watu wengi wamejiwekea hazina ya mabaya ndani ya mioyo yao. Chuki iko ndani ya mioyo yetu, kiburi iko ndani ya mioyo yetu, dhambi za uongo ziko ndani ya mioyo yetu. Je, hata kama Bwana anaangalia moyo, huyo moyo wenye kujaa dhambi, Mungu ataupeleka wapi? Lakini pia sijataka niache kusema ya kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ndani yako mkiwa uzinzi, nje tutaona mivalio ya uzinzi. Ndani yako mkiwa ulevi, dhambi ya ulevi ikikaa ndani yako, nje tutakuona umeanza kuyumba yumba nje, umeanza kuyumba nje, kwa sababu ndani yako wewe ni mzinzi. Ukiwa na kiburi ndani yako, hata nje tutakuona tu umeanza kudengulia watu. Sema hili ni jamaa liko na kiburi hili. Hili ni binti liko na kiburi hili. Nataka nikwambie, Mungu ndio maana anafanya kwanza operation ya kwanza, kushughulika kwanza na moyo wako. Unafikiria nini ndani ya moyo wako? Ngoja nikwambie, dhambi yoyote, makao makuu ya dhambi ni ndani ya moyo. Makao makuu ya dhambi ni ndani ya moyo. Kabla kitu chochote akijaonekana nje hivi, kinakaa kwanza ndani ya moyo. Kwa hiyo yafikirie maisha yako, zitafakari njia zako. Mungu anakutaka uishi maisha ya kumpendeza yeye. Mungu anataka uishi maisha ambaye yatakayempa yeye utukufu. Umeyaishi maisha ya nasa, imetosha. Umeyaishi maisha ya kukaa na vitu ndani ya moyo, imetosha. Leo Mungu anakutaka wakati tutakwenda kufanya maombi, ukakiri na uache dhambi ya siri unayoifanya ukiwa kwenye chumba chako, unaangalia vitu vya ngono, unakaa unaangalia vitu vya ngono. Mungu anasema ya kwamba hiyo dhambi ya siri ndio unawaficha watu, lakini Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi yote ya siri, maana kuna vijana na mabinti wengi mahali hapa ndio, lakini pia sijataka ukose kujua ya kwamba ukionea aibu dhambi yoyote unajitengenezea mlango wa kwenda jehanamu. Sijataka ukose kufahamu ya kwamba dhambi yoyote unapoona aibu kuiongea, wataniona kwamba mimi ndo siko wa kiroho, wataniona mimi ndo niko hivi. Ujue kwamba unajifanyia mlango wa kwenda kuzimu. Mungu anakutaka uweze kuungama. Shetani ndio anawapa watu credit ya kusikia aibu ya kuungama. Yesu, Biblia inasema aziungamaye dhambi zake huyo atapata rehema, lakini anayezificha dhambi zake, unaficha dhambi. Sasa unaficha dhambi kwa nini? Dhambi sio kitu cha kujificha, na moyo wa mwanadamu, moyo wa Mkristo sio akiba ya kuchunga dhambi. Moyo wa Mkristo sio akiba ya dhambi, sio akiba ya chuki, sio akiba ya usharati, sio akiba ya ugomvi, bali ni mahali ambapo maneno ya Roho Mtakatifu yanafaa yakae ili kuwafundisha wengine. Bwana asifiwe sana. Fikiria maisha yako, tafakari sana maisha yako. Ndiyo umetembea sana kinyume na Mungu, imetosha. Ndiyo umeenda sana kinyume na Mungu. Leo sauti ya mtu inakujia ikwambie kwamba imetosha. Ulimwengu imekudanganya sana, injili ya Bwana anaangalia moyo imekudanganya sana, lakini ndiyo Bwana anaangalia moyo. Lakini pia kumbuka, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Tabia yoyote tunapoiona nje, ujue ndani yake imeshazaa mizizi. Yaani ukiona mtu sasa hadi ameamua kuonesha uzinzi kwa nje, ujue ndani yake ameshazini vya kutosha. Mtu ameamua kuonesha ulevi kwa nje, ujue ndani yake ameshalewa vya kutosha. Mtu hadi ameamua kukuonesha kwamba anakuchukia, ujue ndani yake alikuchukia muda mrefu sana. Mtu ameonesha kiburi kwa nje hivi, ujue ndani hiyo kiburi hiyo imeshakuwa na wajukuu. Ninataka nieleze Mkristo yoyote, moyo wako sio akiba ya kuchunga mabaya. Na hiyo injili ya Bwana inaangalia moyo huyo. Ninataka nikueleze ya kwamba moyo wako Mungu anautaka uweze kusafikana, mtu wa Mungu. Mungu anautaka moyo wako uweze kusafikana. Moyo wako unatakiwa usafikane. Moyo wako unatakiwa ufanyiwe operation, uweze kuyatenda yaliyo sawa na Mungu. Watu wengi sana wameweza kuhangaika ndani ya wokovu. Unakuta mtu ameokoka lakini hana amani ya moyo. Mtu ameokoka lakini anachukia watu wengine. Biblia inasema ndani ya moyo mnatoka chuki, wivu, usharati, ugomvi, kijicho. Mtu anamwangalia mwenzake na kijicho, utafikiri anataka kumwona wewe umeokoka kweli?
Tabia hiyo ni shetani anayeweka ndani ya Wakristo ili aweze kumdharaulisha Kristo. Nataka nikueleze, Mungu anakutaka uweze kujitambua. Mungu anakutaka uweze kubadilika. Kama ulikuwa na chuki wakati bado hujaokoka, leo umeokoka, waachie walimwengu chuki yao, waachie walimwengu kiburi yao. Unakuta mtu ni mwanakwaya eko na kiburi. Sasa kiburi ya nini? Hakukuwake Mkristo mwenyewe na kiburi. Na watu wenye kiburi hawatauona ufalme wa Mungu, na wazinzi hawatauona ufalme wa Mungu, na wenye dharau, wenye kijicho, wenye tamaa, wenye ugomvi, wenye usuda hawatauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo njia yoyote iliyo kinyume na Mungu kwa Mkristo lazima uiache. Bwana asifiwe sana. Njia yoyote iliyo kinyume na Mungu kwa wewe unayejiita kwamba ni Mkristo uache. Dhambi yoyote ya siri unayoitenda usiku, ukienda masteti unatenda, ukienda mahali pasipokuwa na mchungaji ama familia yako unatenda, hiyo dhambi unamficha mchungaji, lakini jicho la Mungu linaona pote pote. Ninakuomba yafikirie maisha yako, yatafakari maisha yako, zifikirie sana njia zako. Unatenda nini? Unafikiri nini? Mungu anataka watu waweze kubadilika. Mungu anataka watu waweze kuondokana na mawazo. Labda pengine mawazo mengi na mabaya mengi yanayokujia ni kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yako. Pengine labda hujui tu. Labda kitu kinaweza tu kufungua wewe ni wewe tu kuacha chuki na wenzako, utakuwa huru. Labda tu ni wewe kuacha kiburi ya uzima, utakuwa vizuri. Nimekwambia Kaini alijiwekea chuki ndani ya moyo wake, matokeo yake ikazaa dhambi ya uuaji. Na wauaji hawatauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ijapokuwa Kaini alikufa, siamini kwamba aliona mbingu, kwa maana alifanya uuaji. Maana alionyesha hakutubu yule jamaa yule. Jamaa hakutubu yule Kaini yule. Kaini hakutubu. Lakini zaidi ya yote alimwambia Mungu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ndio watu wengine wanavyokuaga Mkristo. Unakuta Mkristo yuko na majibu, amefanana kiburi, unamwambia wewe mbona uko na kiburi sana? Mkristo kwake na kiburi. Anaambia wewe ndio utajua kiburi yangu wewe. Bwana anaangalia moyo, Mungu ndio anajua kisi mimi nakuwaka na Mungu. Nimekwambia kilicho nje ni matokeo ya kile kilicho ndani. Unachokionyesha nje ni matokeo ya kile kilicho ndani ya moyo wako. Yafikirie maisha yako, tafakari njia zako unazoziishi kila leo. Basi nikwambie, Mungu akusaidie sana. Usiweze kuwa na dhambi yoyote ya siri ndani ya moyo wako. Usiweze kuwa na sababu yoyote ya kukufanya wewe uende kinyume na Mungu. Yaani dhambi yoyote, kitu chochote kinachoitwa dhambi kinachokaa ndani yako, hata kama akijatoa matokeo nje, shughulika nacho. Shughulika na kiburi ulionayo leo. Shughulika na tamaa ulionayo leo. Shughulika na kitu chochote kilicho kinyume na imani hii kabla hakijaonekana kwenye maisha yako ya kawaida. Maana ni vizuri kushughulika na tamaa iliyo ndani yako kuliko kushughulika na dhambi yenyewe. Unajua Kaini, Mungu alimpa chance ya kushughulika na ile dhambi ya tamaa iliyokuwa ndani yake au chuki iliyokuwa ndani yake. Kaini alikuwa na chuki ndani yake. Mungu akamwambia Kaini, mimi ninaona dhambi inakubisha mlangoni, dhambi inakubisha mlangoni, dhambi ya chuki iko mlangoni inagonga, inafaa uishinde. Kaini akashindwa kuishinda ile dhambi. Kilichotokea akafanya dhambi ya kuuana. Kwa hiyo shindana na mawazo ulio nao ndani yako. Shindana na kiburi ulio nao ndani yako. Shindana na tamaa ulio nayo ndani yako. Yaani mawazo yote mabaya yanapokujia, shindana na hayo mawazo kabla hayajazaa matunda ambayo yatakuwa ni matokeo kwenye ulimwengu wa kawaida. Nikukaribisha twende kwa maombi ya kuweza kuomba Mungu aweze kukusaidia sana. Dhambi yoyote ulio nayo iweze kuondoka. Tamaa yoyote iliyo ndani yako Mungu aweze kuiondoa. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Tizama, umeniwezesha nimeweza kupanda. Basi ni wakati wako wewe Mungu wa kuonekana. Ninakuja kualika uwezo wako upate kuonekana. Wana wako wote waliopo mahali hapa, ninaomba upate kuwasamea. Wasamee makosa na dhambi zao.
Wamekuwa Wakristo wa Bwana naangalia moyo kwa muda mrefu, wamekuwa Wakristo wa kwenda kinyume na wewe kwa muda mrefu. Jehova, Jehova, niko mbele zako sasa wakati kama na huu, kama vile mtumishi wako, wasaidie mioyo ya chuki, mioyo ya kiburi, mioyo yenye kujaa Yesu, uwasaidie, uwajalie neema yako, uwasaidie Yesu, wapate kujua wema wako, wapate kuyajua makusudi yako, wapate kuyajua matendo mema unayotaka watu wapate kuyatenda. Asante kwa kuwa utakwenda kutenda. Tenda Yesu jioni ya leo. Asante kwa kuwa ni mwema. Naamini yote ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, kama kuna mahali popote ambapo kuna dhambi ndiyo ulijaribu kuiacha imekushinda, ujue nyuma ya dhambi hiyo kuna pepo. Tafuta mtumishi wa Mungu aweze kukuombea ili uweze kufunguliwa. Hakuna Mkristo yoyote anaweza akajisikia comfortable na tabia yoyote chafu, iwe mivalio, iwe uongeaji, yani iwe kitu chochote kilicho kibaya. Hakuna Mkristo ambaye anaweza akajisikia ndio hapa nimenea. Ndio maana ya Petro kulalamika wakati ule anakwenda kumpokea Yesu juu ya maji. Alipodumbukia tu chini ya maji, aliona matendo, aliona yupo mahali ambapo hastahili kuwa, alipiga yowe, Yesu niokoe. Na wewe pia, kama kuna mahali ambapo umeshindwa kuvuka wewe peke yako, umeshindwa kwa mfumo wa maombi mengi, umeshindwa, kuna pepo nyuma yake. Inua mkono kama Petro, mwambie Mungu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Mwokozi niokoe, Jehova, Jehova niokoe, naye Mungu atakusaidia. Maisha yako yasiwe maisha ya dhambi, maisha yako yasiwe maisha ya kumtokanisha Mungu, lakini Mungu apate kuinuliwa kupitia wewe, Mungu apate kutukuzwa kupitia wewe, Mungu apate kuinuliwa kupitia wewe. Mungu akubariki sana. Nitakuomba pia uende kwa YouTube, uende ukaandike Ulimwengu Milenga, kuna channel yangu pale, jaribu kusubscribe pamoja na kushare. Tuna lengo injili ipate kuwafikia watu wengi. Tuna lengo injili ipate kugusa mioyo ya watu wengi, watu wengi wapate kumaanisha wokovu. Ndio, watu wengi wapo makanisani, lakini shida ni kumaanisha wokovu. Tunatamani watu waweze kumaanisha wokovu. Kwa hiyo nenda jitahidi kushare na kusubscribe channel ya Ulimwengu Milenga. Mungu akusaidie sana. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Mungu akusaidie sana.